Mbalimbali banakuwa nasema kutora batu banauzishaka pale vitu ya bwizi, batu banauzishaka vitu hivi na hivi. Ungepima tuexplique kama Tora yenu iko ya ae. Kasindi Talent, Kasindi Talent TV. Leo tuko kutora, tunakia uliza Tora kama binakuwaka ae. Tuko na question fulani fulani zenye tutauliza hapa kutora. Hii yenye mnaona hapa njoo Tora yetu ya hapa Kasindi. Tora yenye banauzaka kila kitu kila kitu, sijue kama nini na nini njo bauzake na nini na nini njo yenye banauzaka. Leo watatuambia kama nini njo yenye inauzishiwaka hapa. Mkubwa ni sawa?
Salama ndugu yangu.
Ndio, wanakuitaka nani kaka?
Oh, mie njo vice president wa Tora, wananiita kwa majina Victor Munga.
Victor Munga.
Ndio.
Wewe njo unakuwa vice president hapa.
Wewe.
Okay, leo tunafika kutora, tunakia batembelea, tuko na makomandere mumugine, batu mbalimbali banakuwa nasema kutora batu banauzishaka pale vitu ya bwizi, batu banauzishaka vitu hivi na hivi. Ungepima tuexplique kama Tora yenu iko ya ae.
Ndio, merci beaucoup kaka journaliste Kasindi Talent. Tunashukuru sana kisi unatutembelea leo. Tora yetu normalement, bon, Tora iko terme vulgaire, mais ni association yenye banaita ni association ya baréparateur ye inauzaka na kuzisha maappareil électronique na kila kitu. Donc tuko association yenye ko doté na statut juridique et aussi na madocuments zengine za leta pour que tuœuvre na tusaidie communauté. Ndio maana bon, vulgairement juu batu bengine bashona association ya saa yetu banaita Tora fasi yengine. Ndio maana unaona hapa nako banaita association yetu Tora. Bon, kama gisi unamaliza sema tunauza na kuzisha. Kuuza na kuuzisha kitu ni kila kitu, donc bila exception. Donc kwa na television, téléphone, radio na atuishe tu pale kuuza na kuuzisha pia, na tuna réparer vraiment bitu biote kabisa, maappareil zote unaleta tutatengeneza. Batu banatakaka jilimiter, banazania tu ni maappareil électronique, mais mu autre chose yenye banatupermettre mu statut yetu, donc ile bitu bya munyumba sa vile makiti, matabouret, mamatelas, mabitanda byote kabisa ukaleta tunakuservir directement.
Donc ni service ya usaidizi. Par exemple, mtu kuna hamu ya franga mwa fulani, unajua kuko wakati yenye mtu anasemaka na hama hana giza ya kubeba vitu, anakosa kama atafanya vile vitu yake nini. Donc yenyewe mko pale jua service rapide kusaidia ya vile.
Vraiment nashukuru sana kaka, c'est comme si we déjà kuna expérience unafika muterrain ushajionea njo vile. Donc Tora iko pale ni marché ya kusaidia batu le des fois yenye unaweza kuwa na mtoto iko mhopitali, unapiga téléphone famille bo iko mbali au même réseau inacheza, kuna mwa ufanye retrait directement, mais à l'instant unafika kutoka pale kakitu ke ulikuwa nako munyumba, kakitu kako ke ulikuwa nako bana kusaidia directement. Donc Tora iko pale juu ya kusaidia mcommunauté, kila mutu mwana za kuwa mubesoin ya makuta directement na iko na kakitu, contrairement ya benye batu banawaziaka ke ni fasi ya kuzisha bitu bya kuuza bya kuiba. À la contre de ça, sie njo benye ukaibiwa unakiaka tuambia directement, tunakamata ule mwizi tunamutuma mbele na wewe tunakuita unapata kitu kyako. Vraiment il y a des témoignages même mu communauté muzima.
Donc mtu kama wanamwibia anakuwa anapana numéro yake hapa, anaacha na griffe ya kitu yake, mutasaidia kurechercher kile kitu.
Ndiyo kabisa, manuméros za batu ziko be banapataka bitu byabo na batu abo peke be bataone video batasema ke ile ni kweli kabisa, tuko na témoignage mu mugini.
Okay, munasikia gisi vice president anatuambia ke msikuwa nawaza Tora ni ya kuuza tu vitu wa mwizi. Tora inaweza saidia kama uliibiwa, unakia kuta kitu yako basha akikamata hapa na bana kucontacter kama uliacha numéro yako ya téléphone. Ile njo banatupatia kwa ile nini, unajua nyewe wote Mungu unajiuliza kule Tora depuis ilikuyaka bwizi nini na nini, no, haiko vile. Réponse kamili tumeipata. Na sasa unajua sisi tuko na mamoto, eske mimi naweza leta moto wangu mnanipa kulaya?
Vraiment Tora ni service moto kama iko na madocuments kabisa na tunapata témoignage ke ni yako, bila kutarder tutakupatia pesa bila.
Eske mnapana facture?
Shie kabisa juu wewe ulikia uza na document na shie sasa tutauzisha, tutapana ile document tunaaccompagner na facture aussi. Ndio tuko na mafacture zetu.
Na sasa mtu anageuza par exemple maappareil hizi za kunyumba nini, Unaandikishaka na nini ya kuuzisha.
Tuko na mafacture tunapatia mtu. Ndio, donc Ndio, donc tuko na mamodalité za kuuza na kuuzisha. Si une fois wewe unakia leta kitu kyako, unayua mwizo yenye yetu kwamo bo batu ba mingi ni bakimbizi, anaweza kuwa alikimbiaka na kakitu kake akachi sababu facture munyumba, jua anaweza kia bila facture. Mais tukaenda kwenye na kwaka bana témoigner que ni kitu kyake na natuandikia acte de vente, tutamservir makuta facilement vraiment. Na shie mtu akakia yuza kushie, tutampatia facture parce que ni kitu kile kiliuziwa na kiko na mwangaza yote.
Ok, tumepata témoignage. Merci beaucoup. Nimefurahi sana kusikia vile na j'espère que kila mtu yuko nasikiliza venye tuko naongea hapa. Hapa ni Kasindi Talent, tuendelee kutega sikio, tutakuwa nabambia kila kitu kenye kinapitikana mjini. Ok, merci beaucoup.